Mara tena karibu ni kupashe yote kiundani. Naanza na haya ya hatma ya gavana wa Wajir, ambapo bunge la seneti linatarajiwa kupiga kura muda wowote kuanzia sasa ili kuidhinisha au kutupilia mbali pendekezo la kamati ya masuala ya sheria bungeni JLAC la kung'atuliwa mamlakani kwa gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud. Kamati hiyo inaongozwa na seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni imempata gavana Abdi na hatia moja ya kukiuka katiba huku akinusurika na madai 14.
Standing orders by resolution on Thursday, 6th May 2021, appointed a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter on the proposed removal from office by impeachment of the governor of Wajir County. And
Ni mazungumzo yale yanaendelea katika bunge la seneti na ambapo sasa hivi anayezungumza ni seneta wa kaunti ya Mombasa anajulikana kama Mohamed Faki. Na hayo na mengine mengi, mtazamaji, kama si leo kesho tutakuwa na kufahamisha kwenye kipindi kizima cha Elisam Asubuhi. Naendelea na mengine ya kisiasa ambapo siasa za uchaguzi mdogo wa Bonchari kaunti ya Kisii na Juja kaunti ya Kiambu zinatarajiwa kufanyika hapo kesho. Hii ni baada ya kampeni kabambe kupamba moto. Hata hivyo, tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imekamilisha matayarisho ya vituo na kuhakikishia Wakenya uchaguzi utakuwa wa huru na haki na usalama utaweza kuzingatiwa. Mwanahabari wetu Moses Okecha anaarifu zaidi.
Baada ya cheche za maneno kushuhudiwa baina ya wagombeaji kwenye uchaguzi.
Baada ya uamuzi wa Ijumaa kuhusu uhalali wa tume ya IEBC kuandaa uchaguzi mdogo wa Juja na Bonchari, mwenyekiti wa tume hiyo amesema wanaelekea mahakamani kuhusu suala hilo la kutokuwepo na makamishna wanaohitajika kuandaa uchaguzi. Kwingineko, Chebukati amesema wamejiandaa kuhakikisha uchaguzi wa kesho utakuwa ni wa huru na haki baada ya madai ya udanganyifu kushuhudiwa katika chaguzi ndogo eneo la Matungu na Kabuchai.
A different approach and said, for that is where we are.
Mtazamaji, nasalia ila niruhusu niweze kupunga unyunyu, nikirejea nitakuwa na kupasha mengine. Hayo yamekuwa ni ya siasa, lakini nikirejea na kupasha kuhusiana na jinsi ambavyo wale ambao ni wanachama wa Rastafarian Association of Kenya wameweza kuelekea mahakamani na kuweza kuiomba iweze kuhalalisha matumizi ya bangi humu nchini. Hayo na mengine mengi baada ya pumziko, usiende mbali. Karibu tena. Sasa hivi naelekea kwenye wingu la tatu ambapo wanachama wa Rastafarian Association of Kenya wamewasilisha kesi mahakamani ya kuomba mahakama ihalalishe uvutaji wa bangi humu nchini. Wanachama hawa wanaagiza mahakama kuhalalisha uvutaji huu wakidai ndio daraja la kuunganisha na Muumba.
For Rasta to enjoy his freedom of religion, for Rasta to fully manifest his faith as Rastafari.